Haleluya! Dhambi kwa kawaida yake inaua. Huwezi ukabaki salama kama utabaki katika maisha ya dhambi. Sasa Mungu siku zote kule mbinguni anafikiria namna ya kutatua tatizo la dhambi. Haleluya. Mungu anafikiri jinsi ya kumsaidia mwanadamu ambaye anazungukwa na shida inayoitwa dhambi. Anahangaika, amsaidiaje? Kwa sababu dhambi iko pale, lakini pengine tu mwanadamu ana shida. Kuna vitu ambavyo vinamkwamisha mwanadamu ili asiweze kufikia msaada wa Mungu. Waokoaji wanaweza kuelewa wanapoenda kumwokoa mtu anayezama maji, watamtaka yule mtu anayeokolewa aweze kujishikilia kwa yule mtu anayemwokoa kwenye maji. Watamwelekeza aidha shika hapa, aidha shika nguo, aidha watamshika mkono mmoja ili wamsaidie yule anayeokolewa aweze kufuata masharti yale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo Mungu aliweka sheria kwa mwanadamu ili iweze kumsaidia kwamba huyu mwanadamu ili asitende dhambi, kwa sababu dhambi mshahara wake ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa Mungu aliweka namna ya kumsaidia, akaweka sheria, akampa Musa sheria 10 za kumsaidia. Lakini hata hivyo zikaongezeka sheria nyingi, zikafika karibu sheria 600. Bado mwanadamu zile sheria ilikuwa ni ngumu kuzifuata, zile sheria ilikuwa ni shida kuzifuata. Lakini Mungu akaweka namna ya kumsaidia huyu mwanadamu ili aweze kupata ondoleo la dhambi. Aliwaagiza wana Israeli, kwa sababu Mungu alijifunua kwa taifa la Israeli. Kabla ya kujifunua kwa mataifa mengine, Mungu alianza. Waswahili au wataalamu wa kilimo wanasema shamba darasa. Israeli mimi nachukulia kama lilikuwa ni shamba darasa kwa ajili ya ulimwengu wote. Alianza na Israeli kwa kuwaelekeza namna ya kutoka kwenye shida ya dhambi. Ndio hiyo sheria kwanza. Lakini aliona sheria bado hazifuatwi. Mungu akaweka utaratibu wa mwanadamu kutoka kwenye dhambi, wapate kutoa sadaka ya damu ya mnyama ili ile damu iwe utakaso katikati ya familia, jamii ya Israeli na baina ya mtu mmoja mmoja. Na ile dhambi na ile sadaka ya damu ilikuwa inatolewa mara moja kwa mwaka. Kwa hivyo kama familia au kama waumini wa kanisa la Waisraeli walipaswa kwenda kutoa sadaka mara moja kwa mwaka. Walitoa beberu, walitoa njiwa, walitoa kondoo na hao wanyama walio safi ambao walipewa maagizo na maelekezo ni mnyama gani atolewe kwa ajili ya sadaka ya ondoleo la dhambi. Yote hiyo ni Mungu anatafuta namna ya kumsaidia mtu. Watu bado ni wagumu sana. Kama nilivyosema, Mungu aliweka agano la kumsaidia mwanadamu. Sio mwanadamu ameweka agano na Mungu, ila Mungu ameweka agano na mwanadamu ili mwanadamu asaidike, ili mwanadamu asipotee.
Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Agano lake akaweka kwenye damu, kwamba mwanadamu akitaka kutoka kwenye dhambi, akitaka kutoka kwenye laana, basi anapaswa damu imsaidie. Kwa hiyo agano lake na mwanadamu lilikuwa kwenye damu. Agano lake na Israeli lilikuwa kwenye damu. Pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Leo hii waganga wa kienyeji wamebaki na lile agano, maana shetani huwa anakopi vitu kutoka kwa Mungu. Hana vitu original. Yeye ana vitu fake. Yeye ana vitu fake siku zote. Bwana atusaidie sana. Naomba uelewe mtu mmoja hapa, kama huwa unafikiria ibada za kuchinja kwenye ukoo wenu, hizo ni ibada fake. Kama kuna waganga wamekwambia ulete kuku, sijui ulete vitu gani, ulete sijui njiwa mweusi, sijui rangi gani, hizo ni ibada feki. Shetani angali anatumia damu, kwa sababu hakuna agano pasipo damu. Mpaka leo hii waganga wa kienyeji akitaka wewe akusaidie, ni lazima uingie naye agano, na hilo agano huwezi ukaingia mpaka utoe damu. Atakwambia mtoe mama yako, mtoe baba yako, mtoe mtoto, mtoe mtu gani. Anaingia agano na wewe kupitia damu. Na ndio maana watu wengi wanaua watu ili wapate maisha bora, wapate biashara bora, kwa sababu wameingia agano na shetani. Na asikudanganye mtu kwamba huwa hawafanikiwi. Never. Wale wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, wanaofanya maagano nao, wanapotoa watoto wao au ndugu zao, baba zao, huwa wanafanikiwa, wanakuwa matajiri kweli. Kama nafikiri mimi mwongo, kawaulize. Kama unaofahamu unaweza ukaenda kumuuliza, ise vipi hapa nasikia wewe ulimtoa ndugu yako. Kama watakuwa wa kweli, atakwambia ni kweli mimi nilimtoa. Ila shida yake kubwa, si tumesema shetani amekopi, si ndio? Amekopi vitu kutoka kwa Mungu. Agano halisi, original covenant, linatoka kwa Mungu mwenyewe. Haleluya. Achana na hili feki, lina madhara. Nikwambie madhara ya hili feki. Katika Yohana 10 mstari wa 10 anasemaje? Yohana 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ila kuchinja na kuharibu, si ndio? Lakini anasemaje hapo B yake? Yohana 10 mstari wa 10 B yake anasema mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote shetani vitu anavyovifanya, lengo lake achinje, lengo lake aharibu. Haijalishi kama hayo maagano ya shetani kuwatajirisha watu kwa damu za watu au kwa damu za wanyama, hayo maagano ya shetani yana mauti nyuma yake. Hata wewe mwenyewe unayefanya maagano yatakuua, ndugu zako watakufa na hata wewe mwenyewe utakufa. Ndiyo maagano ya shetani, kwa sababu yeye siku zote ni kuchinja na kuharibu. Siku zote hana mpango mzuri na mtu. Bwana tusaidie sana. Mtu uliokoka, baki kwa Yesu, baki njia kuu. Haleluya. Shetani ni kama anategeshea ulimbo ili akamate ndege wengi, eti kwa sababu unataka utajiri. Na huku mliko huku mnaita boda, boda ya wajanja. Si tuko huko mjini ni kama shamba, nyie huku ndo mko mjini mnajua kutafuta hela. Si tunasikiaga boda ya wajanja. Tajanjaruka kweli, msije mkatafuta na hela Nyoka. Mwaminini Yesu, mna uzima wa milele, mtabaki hivyo, mtaishi hapa, haijalishi mtaishi maisha gani, lakini mnalo tumaini la maisha ya milele. Bwana Yesu awasaidie sana. Simwache Yesu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anawafuga watu kama mtu anavyofuga kuku broiler. Kuna kuku sasa hivi unazifuga miezi miwili tayari kwa kuchinja. Na ili uweze kuwauza miezi miwili waje wao wajengee nyama vizuri, wawe kuku wakubwa wanalishwa vizuri. Sasa wanapolishwa vizuri, wale kuku watarukaruka, wanafikiri anawapenda yule, anawalisha chakula cha kisasa kizuri, anawatumikia vizuri pale, wanafikiri anawapenda. Na ndivyo kawaida shetani huwa hanyimi watu vitu. Anaweza akakudhulumu mke wako mapenzi, lakini wale mashushushu wa shetani, mapepo, wanatoaga mapenzi ya kufa mtu. Mtu anasema nahamia huku, wewe utakufa wewe.